Tuanzie hapa Bilali, kesho mchezo ambao Simba wanakaribishwa na Stellenbosch, pengine namna ambavyo wamecheza Stellenbosch katika dimba la New Amaan Complex na namna ambavyo Simba wamecheza katika dimba lile, mchezo ule umeuona, pengine ushindani ule umeuona, unaiona Simba inayokwenda kucheza ugenini na unaiona Stellenbosch inayokwenda kucheza nyumbani, wakionyeshana mchezo wa namna gani?
Msimu huu Simba Sports Club ana ubora mkubwa sana kwenye viwanja vya ugenini, kwa sababu hata ukiangalia kutoka group stage kwenda robo finali, maana yake alifuzu ugenini kule Angola dhidi ya Bravo Maquis.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa Simba Sports Club sasa hivi au msimu huu ana consistency mzuri sana kutumia vizuri kwenye uwanja wa ugenini, kitu ambacho kwenye misimu iliyopita Simba alikuwa ana, yani uwezo wake ulikuwa ni mdogo, yani akiwa ugenini maana yake ana uwezekano mkubwa sana wa kupoteza mechi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa mechi ambayo aliocheza Amani imepita. Kwa hiyo hichi anachoenda kukifanya kule Durban, South Africa ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanavitarajiwa vione.
Ndio.
Yaani ili Simba ionekane kwamba bwana msimu huu uko na consistency mzuri ya kufanya vizuri ugenini, ni lazima mechi hii huenda akapate sare yoyote ama suluhu yoyote, au la apate goli ambalo linaweza likamweka yeye kuwa na amani zaidi, maana yake kuongeza ile idadi yake ya magoli.
Ndio.
Kwa hiyo Simba Sports Club kwa mechi hii ni mechi ngumu, na tunaona ubora wa Stellenbosch akiwa uwanja wa nyumbani, lakini ukiangalia ana baadhi ya mapungufu ambayo aliokuwa nayo Stellenbosch. Kwa hiyo pia inawezekana yale mapungufu Simba sasa ndio inabidi achukue yale mapungufu yeye kwake iwe ni strengths ambazo zinaweza zikamsaidia kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kupata goli mapema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naiona Simba kwenye mechi hii hawaendi kwenda kuzuia moja kwa moja. Ukienda kuzuia unaweza ukatengeneza hatari kubwa sana, kwa sababu kwa timu ya Stellenbosch wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia, lakini pia kutokana na wachezaji wao kwenye safu ya ushambuliaji kuna wachezaji wazuri sana ambao waliokuwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia De Jong, japo kwenye mechi ya Zanzibar hakucheza kwa performance kubwa, lakini inawezekana anavyokuwa uwanja wa nyumbani, kwa sababu nyumbani ni nyumbani, inawezekana akafanya mambo makubwa sana ambayo huenda tulikuwa tutegemei.
Okay.
Kwa hiyo kwa safu ya ulinzi ya Simba ambayo itakayoongozwa na Musa Pimpin Kamara, lakini pia kwa Mohamed Hussein Shomari Kapombe na Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza, hawa lazima wawe attention sana kukabili yale mashambulizi.
Ndio. Hapo moja kwa moja basi umemjibu swali la mtazamaji wetu ambaye alikuwa anauliza nani anakosekana kesho.
Mimi nimechukulia kile kikosi ambacho kilianza Amaan Complex.
Che Malone Fondoh. Sasa unafikiri anaweza kwenda kuanza?
Kwa hiyo unajua usinitie kwenye matatizo makubwa. Kesho inawezekana pia akaanza Che Malone Fondoh, alafu nikaambiwa mimi ni muongo.
Ndio.
Tafadhali sitaki nirudi hapa kesho kutwa au yes kesho kutwa alafu nionekane ulisema uongo.
Mechi kubwa hii.
Kwa hiyo kile ambacho kilitokea kule Amaan Complex na ndo mimi naenda nacho moja kwa moja, lakini kutokana pia na ubora wa Chamou Karaboue, kwa sababu ni anaonyesha ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana kwa kile ambacho anachokifanya, kwa consistency yake na ubora wake aliokuwa nao.
Ndio.
Ameingia kwenye kikosi, yuko na Abdulrazak Hamza, unaona kuna kitu anakitengeneza, yani ile safu yao inaheshimiana. Mmoja anaenda kushambulia, mwingine anabaki, na unaona kabisa kwa ubora wa Kagoma, unaona kabisa ana ubora mkubwa sana.
Ndio. Kagoma.
Kagoma ndo anaimarisha ile safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Unaona Simba Sports Club hawezi yani hawaruhusu magoli mengi, ni kutokana na ubora wa midfield kama Yusuf Kagoma.
Hawaruhusu magoli mengi.
Ni kile ambacho anachokifanya muda wote. Kile ambacho anachokifanya muda wote, na ndio maana unaona safu ya ulinzi ya Simba Sports Club ipo kwenye sehemu salama, inaimarika na hawezi kuruhusu magoli mengi, kwa sababu msimu huu tangu wameanza mechi zao za shirikisho barani Afrika, Simba hawajawahi kuruhusu goli tatu.
Inaimarika.
Lakini wao kwenye kufunga goli tatu wamefunga mechi moja tu, mechi na Al Ahli Tripoli ambayo ilikuwa hapa, ambayo ilikuwa ni goli 3-1.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa Simba Sports Club ana uwezo mzuri wa kuzuia, lakini pia ana consistency mzuri ya kufunga.
Yeah.
Kwa hiyo kile ambacho alichokifanya kwenye mechi zilizopita, sioni Simba akiwa mgeni kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch kule South Africa, kwa sababu kwa uwezo aliokuwa nao Simba Sports Club na ubora wa timu aliokuwa nayo, unaona kabisa hichi kitu ambacho wanaenda kukifanya, wana nafasi kubwa sana ya Simba Sports Club kuweza kupata matokeo.
Ndio. Stellenbosch, ndio. Ndio. Ndio.
Na ukiangalia Simba ana advantage zaidi ya mbili ambazo Simba kwenye mechi hii anaenda na advantage hizo ambazo akipata sare yoyote Simba anaenda, lakini pia akifungwa 2-1 Simba anaenda. Kwa hiyo ni advantage ambazo alizokuwa nazo.
Okay.
Lakini kwa Stellenbosch ana kitu kimoja tu. Yes, ana opportunity moja ambayo yeye inabidi ashinde tu peke yake, na ushindi wenyewe uanzie goli 2-0.
Kwa hiyo unaona kabisa Simba kwenye mechi hii anaenda akiwa na hizo nafasi.
Mm. Kwa hiyo goli moja ambalo yuko nalo Simba kama atakaza bomba inawezekana.
Yeah. Yes, hicho kitu kinawezekana kwa sababu tunaona mechi na Bravo Maquis.
Mm. Ndio.
Bravo Maquis ni miongoni mwa timu ambazo zilikuja na attention kubwa sana.
Mm. Doma Queens ya.
Yaani ni timu ambayo ilikuja kipindi cha pili mechi ya pale Benjamin Mkapa, walikuwa muda wote wao ndo wanashambulia na wakapata mkwaju wa penalty ambao mkwaju ambao uli Musa Pimpin Kamara aliweza kuokoa.
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa Bravo Maquis alivyoenda kule uwanja wa nyumbani kwao kule Angola, unaona kabisa alitangulia goli, lakini kwa uwezo wa wachezaji wa Simba wanaenda kusawazisha na mechi inaisha 1-1, Simba anafuzu ugenini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo au ni miongoni mwa matokeo ambayo Simba Sports Club wakiishi nayo kwenye michezo iliyopita, wakiwa au lazima waangalie mechi zilizopita.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo lazima kitu kama kile waende nacho kwenye mechi kama hii. Na Simba sioni kwenye ubora saizi waliokuwa nao, hawana ile kushangaa kwamba bwana kuna labda kuna tofauti au wachezaji au mashabiki wamekuwa wengi.
Mm. Mm.
Hicho kitu tayari Simba huko level hizo tayari wametoka.
Mm.
Binafsi tu niseme hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa ubora ambao waliokuwa nao wanatarajia kufanya makubwa zaidi. Yaani Simba Sports Club anaenda kwenye mechi hii atengeneze historia, aipeleke timu fainali, lakini pia waone kwamba wale wachezaji pia watengeneze CV zao.
Mm. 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 Ndio. Mm. Namna ambacho anakifanya Jean Charles Ahoua kukosa nafasi kwa mechi kadhaa na hata mara ya mwisho nadhani ndo mashabiki ambapo wameongea, kwa sababu kipindi cha nyuma waliongea, lakini sio kama ambavyo waliongea pale New Amaan Complex. Na hii yote mi nadhani ni pressure ya kupata matokeo mengi, yani magoli mengi wakiwa nyumbani, ili wao wajihakikishie kwamba tunakwenda South Africa ni kama wanakwenda kutalii ama kumaliza mechi. Nilimsikia Pasi Milioni yeye alisema tunakwenda South Africa, tunakwenda aliniambia shopping. Sasa shopping haijawa shopping. Sasa wanakwenda kupambana tena, magoli hayajawa vile ambavyo walitegemea. Pengine tuzungumzie kwa upande wa Jean Charles Ahoua, pengine wengi wanajiuliza mwalimu haoni, maana yale makosa yamekuwa yanajirudia mara kwa mara, ama ni mchezaji mwenyewe? Nini kinatokea na nini kinawapata sehemu ya ushambuliaji wa kwa wana Simba?
Unajua kwa timu ya Simba kile tu kitendo cha kumpa Jean Charles Ahoua kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao tumainio kwenye kikosi ni kitu kizito sana.
Mm. Yeah. Ndio.
Alafu Jean Charles Ahoua yule ni mchezaji mdogo, ni mchezaji mwenye umri mdogo, lakini ana majukumu mazito sana.
Mm. Mm. Ndio.
Ukiangalia kwenye kikosi cha Simba sasa hivi kwenye wachezaji wenye ubora mkubwa ni Jean Charles Ahoua, kwa sababu kwenye ligi yetu ya NBC amecheza mechi 22, ana goli 19. Maana yake ukiangalia ni asilimia 85, maana yake kila mechi amepata goli. Kwa hiyo unaona kabisa amechangia goli 19.
Yeah.
Zile goli 19 alizochangia yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kile kitu anachokifanya ni miongoni mwa vitu ambavyo tunatarajia kuona wachezaji wenye consistency kama ile. Kwa hiyo kukosa ile nafasi, naomba niwakumbushe watazamaji wetu msimu 2011-12 kuna mchezaji anaitwa Torres.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Mechi ilikuwa ni Chelsea na Manchester United.
Manchester.
Mechi ilikuwa inachezwa kule England. Torres alikosa nafasi kama ile. Tena ni miongoni mwa nafasi za wazi kabisa ambazo alikosa.
Mm. Ndio.
Yaani alishamtoka golikipa yeye na milingoti mitatu akakosa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwepo kwenye mpira.
Ndio.
Kwa hiyo kukosa nafasi kama ile kwa Jean Charles Ahoua, hata mwenyewe amejuta au anajutia kukosa nafasi ile, kwa sababu anaona kabisa kama Simba hatutoweza kwenda fainali, ni mimi manake nimechangia kuifanya Simba isifuzu fainali kutokana na ile nafasi, kwa sababu saa hizi tungekuwa tunazungumza Simba ana goli 2.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kitu tayari yeye uwanja wa mazoezi na psychology yake itakuwa vizuri, na kile kitu ambacho atakachokifanya huenda inawezekana akarudi kwenye mashabiki wakamzungumza kwa uzuri zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alichokifanya Jean Charles Ahoua sio kumsemanga sana, ni mchezaji ambao ni mtoto, na hata unaona ni mchezaji mdogo sana.
Mm. Mm. Mtoto tena?
Yule ni mchezaji mwenye umri mdogo, yaani umri wake ni mdogo sana, kwa hiyo anabeba mizigo mizito.
Umri mdogo. Eh.
Kwa hiyo unaona hata pia mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji pia aliwaambia bwana, msimseme sana kwa sababu mnamdisappoint.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Yaani mnavomsema basi mumseme kidogo, alafu baadaye sasa murudi muone mazuri aliyoyafanya, kwa sababu ukiangalia asilimia 85 ya hichi ambacho Simba anachokifanya ni vile tu ubora wa Jean Charles Ahoua.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Amechangia idadi kubwa sana ya magoli. Kwa hiyo anavyosema wamseme kidogo, lakini pia wamwachie nafasi, kwa sababu ukimsema sana anakuwa disappointed.
Mm. Mm.
Na wachezaji wetu wengi yani wakishaingia Tanzania tayari kwenye mitandao ndio inakuwa Na Simba maana yake unaona kabisa wana followers wengi sana.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo anapokuwa anasema, anaangalia watu wote wanasema, basi anakuwa disappointed hata mechi inavyokuwa, yani mechi hii atakuwa hachezi kwa kujitoa. Lakini kwa naamini kwa kocha Fadilu, kwa uwezo aliokuwa nao, unaona kabisa Chasambi alijifunga goli, lakini akarudi kwenye mechi zilizofuata akafanya vizuri. Kwa hiyo kwa nafasi ile tu yeye amekosa. Na ukiangalia goli ambalo tunalozungumza saa hizi ni yeye ndo msababishaji na yeye ndo amefunga goli. Kwa hiyo tumseme, lakini pia tuangalie mazuri yake ambayo aliyofanya.
Okay. Ambaye amefanya.
Kwa hiyo kwa Jean Charles Ahoua naamini anaweza kufanya mazuri zaidi, na tutarudi hapa tutazungumza positive sana.
Anasema wanadamu wamekuwa ni kwamba ukitenda mema mengi, lakini ukija kuharibu moja tu yanafutwa yote.
Tena wema uende zako. Yes, watu yeah. Yeah.